Welcome to the broadcast. Grief hung heavily at the General Kago Funeral Home in Thika as families of three young men killed in separate incidents in Thika and Ruiru demanded justice, calling for thorough investigations into the shooting that robbed them of their loved ones. Tears flowed freely as relatives of 22-year-old Peter Githinji from Ruiru, alongside the families of Kelvin Kang'ethe and Maximilian Moirori from Thika, struggled to come to terms with the painful loss of sons, despite allegedly being nowhere near the protests. Speaking during the post-mortem exercise, the families questioned the circumstances under which the three young men met their deaths, saying their loved ones had no reason to be targeted.
On Monday jioni around masaa 5:30 to 6 hapo, and ndio nilipata the information that he was shot, and yeah, mwenye alifanya hicho kitendo anajulikana, and yeah, tunahitaji sheria ifuatiliwe juu kufanya kitu kama hiyo si mzuri, because kwenye waliingia hadi mahali kwa estate around huko chini Biafra Majengo, so kufanya kitendo kizuri.
Hatuna haja na justice kwa sababu mtu kama amekufa, amekufa. That life will not come back, isn't it? Lakini tungeomba kama hiyo mambo isirudie kwa familia ingi, si ndio? You two wrongs do not make a right, isn't it? Lakini sisi as the people who are affected, Hata tukisema justice ni sawa tu kama itakuja, but you know now Kevin hatarudi tena, si ndio? Huyo kijana na wale wengine hawatarudi. But the question, why should the people who are meant to protect others are killing our innocent people just for nothing? Na mtu haoni kama hiyo ni kitendo amefanya.
Ni mbaya juu hata ukiangalia aligongwa tu yako kwa maandamano first place, ameshutiwa, amepass. Tena hiyo kitu haikuwa poa juu hata sisi tukasirisha juu hata wakati alipass bado polisi ni kama walijaribu tena kufichiria juu waliandika sudden death, na from the report ya hospitali nasema ni gunshot.